Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabi alkiram, ikiwa ni halaka yetu ya 30 sawa na tarehe 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Walitukmilu aliddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Ahbabi alkiram, haqiqatan linahuzunisha na linasikitisha, lakini hatuna budi kusema alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia. Naam, jana tu tukusherekea kupokea mwezi wa Ramadhani, leo mwezi wa Ramadhani unaenda zake na unatuaga. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu na toa zetu, na katika silsila hii ambayo kwamba hii ni halaka ya mwisho, ikiwa kuna pungufu yoyote atutimizie Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama kuna kasoro yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe, na kama tumepata basi atuhifadhie katika hasanati zetu tukazione siku ya Kiyama, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma amin. Ahbabi alkiram, tuishini kwa muda usio mrefu na mapokezi haya yaliyohifadhiwa kwa al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamaratin wa ya'kuluhunna witra au kama qala radhiyallahu anhu. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, asumulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu ya kuwa alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam haendi kuswali salatul Eid katika siku ya yaumul fitri, katika Eid ya fitri, mpaka mwanzo ale tende na ali kwa kiasi cha witri, tende moja, tatu, tano, saba wa hakadha. Huu ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Muislamu atakaniwa kabla kuenda kuswali salatul Eid ahakikishe ametoa zakatul fitri yake na ale tende kabla ya kuenda kuswali. Na lingine linalotakikaniwa katika adabu za Eid, aoge na avae nguo mzuri na ajipake manukato, na anapoelekea msikitini ama katika musalla aelekee ili hali akiwa anatembea kwa miguu. Na miongoni mwa adabu za Eid ni mukhalafatu tariq, barabara ambayo kwamba atakakwenda nayo akirudi aje na barabara, arudi na barabara nyingine. Allah tuwafikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.